Siku muhimu na ni siku ambayo tumejumuika hapa na tumejumuika rasmi kwa sababu mwaka wa 2015 pale kwa ofisi yangu watu wa KeNHA walitutembelea, na ujumbe ambao walileta kwa ofisi yangu ni kwamba KeNHA walikuwa nataka tushirikiane kujenga soko hapa Samburu, tushirikiane kujenga soko Meli Kubwa, na tushirikiane kuweka mradi wa maji ya Chumvi. Na kwa sababu nyinyi mnaelewa sisi ni watu wa maendeleo, mimi nikasema uhusiano huu, ushirikiano huu tunakaribisha. Kwa hivyo leo tuko hapa kufurahia kwa sababu kazi imefanyika. Si soko mnaiona hapa vizuri ama kamuiona ino soko? Na soko hii siku ya leo tumekuja kuipokea. Kwa hivyo kwa niaba yenu mimi ningependa kuwashukuru sana shirika la KeNHA kwa sababu wametufanyia kazi nzuri. Kwa hivyo mahali ambayo tumejenga soko hii, sioni kama itakuwa shida wafanyabiashara kuingia kwa hii soko, ama itakuwa kuna shida hapo? Si tutaingia tufanye biashara? Kwa sababu hatutaki hili soko ligharimu pesa nyingi alafu baadaye liwe liko hivi hivi, hakuna biashara yoyote.
Kwa jina yangu mimi naitwa Peter Mundinia na mimi ndio ninasimamia mambo ya barabara hizi kuu, na ninafurahi kuwa niko hapa siku ya leo kwa sababu ya ushirikiano mzuri tumekuwa nao na gavana wenu, His Excellency Mvurya. Tumekuwa na uhusiano mzuri kwa sababu hii project ambayo tunaongea juu yake leo haingewezekana kama ingekuwa Mvurya hakushikana na sisi, na tunashukuru kwa sababu alitupatia hata mawaidha pia, kwa sababu kama vile mnaelewa sisi kazi yetu ni ya barabara, kazi yetu si hii. Hata hii kujenga soko hapa, yeye ndio ametupatia ardhi na ndio tukajenga. Na hizi siku ni muhimu kwa sababu tumekuja ndio tuweze kuwapatia wao ambaye ni county na pia nyinyi wananchi.
Naitwa Julius Korir, Principal Secretary ama katibu mkuu wa Wizara wa Ujenzi wa Barabara. Ni furaha kwangu kuwa hapa siku ya leo kushuhudia handover ya hizi miradi ambayo tumekuwa tukitekeleza kama KeNHA ama wizara, na ni miradi ambayo yanarahisisha maisha ya wananchi. Moja ilikuwa ni ya kupea maji, na kila mtu tunajua kwamba maji ni uhai na maji safi ni afya. So hiyo tunajua ya kwamba wananchi wa pale Maji ya Chumvi wataendelea kupata maji masafi na afya yao itazidi kunawiri. Hapa na kule Meli Kubwa ni soko, na soko inaleta utajiri. Na nataka mpongeze gavana wenyu kwa sababu aliona mbali. Aliona ya kwamba bila kushikana na serikali kuu maendeleo mbali hayangeweza kufika hapa. Hata hii mradi ambao unaona hapa ni kwa sababu ya hiyo ushirikiano ambao unaendelea vizuri.
Tangu asubuhi tumekuwa na gavana mwenyewe, tumekuwa na mbunge wa sehemu hii, tumekuwa na viongozi wa bunge la county, na nimetembea sehemu nyingi Kenya, sijaona hiyo ikifanyika. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia kwamba ninyi mna bahati watu wa Kwale. Sisi kutoka serikali ya kitaifa tumeleta pesa nyingi sana kwa mipango mbalimbali, hasa mipango ya barabara. Tumeweka jumla ya bilioni 27.7 bilioni katika mipango hiyo ya maendeleo ya barabara katika kaunti hii, na ni moja ya kaunti katika Kenya nzima ambao imechukua kiasi kikubwa cha pesa. Nasema hiyo imefanyika kwa sababu ya uhusiano bora wa gavana wenu na serikali Ya juu. Your Excellency the Governor, leo tumekuwa na wewe tangu asubuhi. Tumekukabidhi miradi tatu ya maji katika sehemu hii, maji safi, na ni furaha yangu kubwa kwa sababu nimetumwa niwakilishe waziri wangu Bwana James Macharia, niwakilishe serikali kuu kwa kukukabidhi hii soko ambalo limejengwa hapa. Na kama mlivyosikia, hili soko limejengwa kwa ushirikiano wa county government, ushirikiano wenu wakaaji wa hapa na ile serikali ya juu ya kitaifa. Kwa hivyo sasa itakuwa ni furaha yangu kubwa kufanya hiyo kazi, na ni matumaini yangu Mheshimiwa Governor ya kwamba kupitia mawaziri wako utaweka usimamizi mzuri kwa hii soko, ili hawa wananchi, akina mama na wafanyabiashara wengine waweze kuona faida kutoka hii investment. Kwa hivyo Bwana Governor, Your Excellency, I respect you. I think you are a good man. I think umejitolea kufanya kazi ya wananchi, na wewe Mungu atakubariki. Even baada ya kutoka hapa kwa county, Mungu azidi kukubariki wewe, because I think you mean well for the people of Kwale and for this country as a whole. So I am pleased on behalf of the national government to hand you this project. Now it's yours and the people of Kwale. Thank you very much indeed. Nashukuru sana.